Asante sana KJ kwa upendo huo mwingi wote. Mheshimiwa atakuja hapa. Appreciate Mheshimiwa for me. Najua our own member of parliament ako hapa, Mwafrika Kamande atafanya introduction ya wageni wote wengine, ndio mimi nichukue nafasi yangu ya sermon. Lakini hayo yote siwezi kusahau Mwangi Kiunjuri, my old friend. I have to acknowledge your presence here na karibu tena. And my brother from Nyandarua, Murwa Wangari, our deputy DG Nyandarua. Mama yake na mama yangu ni same age and they share a name. So namuita Murwa Wangari. I'm happy to see you, Deputy Governor Nairobi. Najua nyinyi nyote ni wengi, lakini MP wetu atafanya hayo baadaye. Allow me to preach to you and allow me to preach to myself. Because what I'm saying is not mine, it's what God has enabled me to say. In the Proverbs chapter number 4, verse number 23, this is a message that I have really preached for quite some time, but it has always been new to me. Wanamuziki or the artists who are here and media guys, msijali, nitawa introduce kwa president later. I will acknowledge you later as I finish the sermon. But let me preach. Let me say this not to keep him so anxious of what I want to tell him and what I want to tell Honorable KJ and the rest of the leaders that we have here. Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Nataka version nyingine, hiyo ni version moja. Honorable KJ, ukiangalia kwa screen hapa mbele, you'll see several versions and you'll follow with me. Your Excellency, the Bible says in the NIV version, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. I don't know whether you got me well. Twende kwa Kiswahili. At whatever you do, in everything you guard, guard your heart. Because whatever you have, or whatever you do, whatever you possess, whatever you be, will be determined by what is in your heart. So kama roho imeharibika, maovu yanakugoja. Na usiblame mtu, ublame roho yako. Because whatever you have, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Their life, the sources, the issues of life comes from the heart. Wale watu unaona wakiwa watu wambaya, it's according to how their hearts are. And whatever you have today is because of the choice of your heart. Hata zile nguo umevaa saa hii ni zile roho yako ilichagua. So if you see you are not smart, blame your heart. Kama mnasumbuana na bibi yako, ni moyo wako ulimpenda. Blame yourself, not the church or the officiating pastor. Ni wewe. Because whatever decision you make with your heart, it is your heart. Kama unasumbuliwa na bwana yako, it is the problem is heart. Ndio moyo wako ulikudanganya. And there are people, because I want to be very fast, they don't know how to guard their hearts. Hawajui kuchunga mioyo yao. You leave their heart open for people to attack you. Why did King Solomon write about this? Because he knew one or two, three, four things. That heart is the most important thing in your body or in your life. Number two, heart is the source of whatever you decide or whatever you want to get. Heart is carrier of the dream. Heart is the carrier of the vision. Heart activates desire. So if you have problem from inside you, whatever you will attract will be bad. And that's why people say, ati siasa, politics is a dirty game. Dirty game because some of the hearts in the politics are already dirty. That's why the game is dirty. But if the heart is okay, even pastors can be parliamentarians. Si ni kweli hiyo? Yeah. It's a matter of heart. Mwangi Kiunjuri, mheshimiwa, hatuna wakati tutakaa chini kama Kenya ati tukubali siasa ni dirty. Then if it's dirty, why do we have our leaders in a dirty thing? That's an imaginary thing. That is something that's not there. It is not dirty. Politics is leadership that call clear heart, a sober heart for you to speak sober words, sober statements, taking care of the other.
Let me put it this way. Kwa muda kidogo tu, usioenda sana, tumekuwa tumekasirikiana zote. Hasira nyingi, sijui kama Mwafrika umeona hivyo hasira hata kwa barabara. Kupita mtu tu na ni kumpita ni gari yake haina bio. Hakuna kitu ungefanya, lazima unge overtake. Mtu amekasirika mpaka anainua kidole moja juu. Sijui ya hii, sijui ni hii, sijui kama ni hii, kama ni hii. Lakini wewe unaona kidole. Why are you angry for that? Na gari yako mzee ama iko na mechanical problem? If I make this decision na niamue nitakuwa nikikaa hii, why are you so angry with me? Because your heart has a problem. And especially ladies. Kama umekaa chini na a lady, look at the ladies. May God help your hearts. Maana mioyo ya wanawake sijui kama ni shetani inajenga ma bedroom ama ni kitchens. Because as you are seated there, you can just hate your neighbor juu ya nywele tu. Mwangalie hivi tuone ile nywele ako nayo, moyo iharibike, nguo ile amevaa, kiatu. Yani you can create and pick up war from nothing. Ama sivyo wadada? You hate each other for nothing. So tell your neighbor, guard your heart. Uh-uh. Mbaya. My personality is whom I am. My attitude is what you are. Personality is what I am. Attitude is who you are. The way you take me is your attitude. But my personality is whom I am. And you cannot change me. So change your heart. You are the one who is having problem.
Ay, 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 ay.
Wewe uko na shida. Hata kuona kama UDA haifanyi kazi, sijui hatuna hii, hatuna ile. Shida ni roho yako, ni wewe. How you see things. And that's why I am telling you to keep your heart good and fresh is for one thing. Because tomorrow there is hope. In God there is hope. And through the elected leaders and through the vision of our president today, allow me to keep on addressing him. Because through him, God will lead Kenya to somewhere. And through him, there is hope. And this hope is what we are hoping. We are hoping this hope. Hope, if there is such an English, you know English is a growing language, you can create yours. You can grow yours. Every hoper who is hoping has some qualities to possess hoping or keeping hope, then you must be healthy. You must be healthy so that on this hope will come to reality and the opportunity will get you ready to receive. Okay? We are talking about depression. I have my colleague here, Betu Macharia. We are teaching depression every day. People are having depression, people are angry, people are sick. Mgonjwa, opportunity kuja kesho, will be able to partake. Haya, ukirukwa na kichwa, utaweza kupartake. Haya, vijana, mkikunywa pombe kesho opportunity iwe ya kuchukua jeshi, utaqualify kupiga mbio. So shida itakuwa nani? So the secret is, if you are having any hope, keep your mind healthy, keep your body healthy, keep your heart healthy, holding in hope. Point number 2. Kama unachunga moyo wako, usiingiwe na machuki. Kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sijui ngapi njoro 12 there, you can check for me. Inasema make sure that the grace of God does not dwindle in you, ama neema ya Mungu isiishe ndani yako, na ili ndani yako kusije kukachipuka shina la uchungu, kukachipuka nini? Shina la uchungu likaja kuwasumbua. Na ningetaka hapa viongozi wetu mshike hivi, ati wakati neema ya Mungu inakupungukia, ndani yako kuna chipuka shina la uchungu. Shina la uchungu is arrow of bitterness. The arrow of bitterness will trouble you. That's what the Bible says. It will trouble you. So what you make sure you avoid is the falling short of the grace of God, because when you fall short of the grace of God, in you kutachipuka shina la uchungu. That's Hebrews chapter 12 verse number 15.
Yes.
Take care of yourself, not to go short of the grace.
Because in the absence of the grace is the arrow of bitterness. Shina la uchungu likitoka kwa mdomo wako, you'll speak bitterness, you'll speak pain, you'll speak curses. Na ndio maana unasikia kila mtu akisema nitaacha kitusi, ya, nitaacha curse. Nikutigera kirumi. Kwanza wa Kikuyu, nitaacha laana, nitaacha laana. Utakuta hata mtoto wako anakwambia, mami, nitakuachia laana, na ni mtoto wako. Ati atakulaani. Because shina la uchungu lishaingia katika mioyo. Mpaka watoto wanataka kulaani mwalimu. Ati nikianguka hii mtihani mwalimu wa hesabu na muachia laana. Ukisimamishwa na traffic police kuambia hii miguu ya gari imeisha twende station, nitakulaani. Ukiambia lipa kodi unasema Mungu ananitumia kwa njia kubwa sana, nitanena na malaika ukufe. Tumeingiwa na uchungu, shina la uchungu, maana the grace has fallen short. We can read it together on the screen. See to it
See to it that no one falls short of the grace of God, and that no bitter root grows up to cause trouble and defile many.
When the root of bitterness grows in you, you start causing trouble. Most of us are troublemakers. Your Excellency, sababu nilikwambia mimi wakati mwingine nakuhurumia, ni kwa sababu wakati mwingi sisi tumekuzunguka, we are troublemakers. And we make trouble even when there's no trouble. Even when the patience was supposed to be applied, we apply trouble. Na ndio maana nimesimama hapa, wanamuziki mko hapa na wahubiri mko hapa. Let us take opportunity wakati tunasema chunga roho yako, pia tuwe tunachunga roho za wengine. If you love me na umenikuta nikichunga roho yangu, pia wewe nisaidie kuchunga yangu. All the married people here, instead of hurting your hubby or your wife, be a candidate, be a proponent of guiding his heart. Namaanisha nini mheshimiwa? Kama wewe ni rafiki yangu na nimekuta roho yako ni pole, bora mimi ni kuharibu. Na niwaulize pia, bora wewe uwe busy kuharibu roho ya mkeo, bora wewe uwe ndio unaharibu roho ya mmeo. He want to guard his heart, but in you kama unanipenda, kuna mtu anasema anga naimba wimbo hivyo, kama unanipenda jaribu kunipa raha. The same case the elected members na hasa watu wetu wa Mount Kenya, kama mnampenda president, jaribuni kumpa raha. Hey. Hey. Kama mlichaguliwa na chama chake, jaribuni kumpa raha. Ya fujo haifai. Kama wanipenda jaribu. Ama nimezama ndani ya mapenzi, siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma siwezi. Kama wanipenda jaribu kunipa raha. Kama mnapenda rais wetu jaribuni kumpa raha.
Kumpara.
Wakati anafanya kazi akizunguka Amerika, akizunguka Ukraine na France, jaribuni kumpa raha.
Kumpara. Aya. Bas.
Maana tunaweza kumpea pressure. Hakuna unga inaweza patikana at one night. Kuna process ya kupanda, kukausha, kuvuna, You cannot make unga at one night. We know we need it. He know we need it. But kama twampenda, tujaribu kumpa raha. Na kumpa raha ni kumpa time, na kumpa time ni kumsupport, na kumsupport ni kumwombea. Lakini sio kila kitu kumsukuma na maneno, kumsukuma na maneno, kumsukuma na msomo, kumsomea, kumsomea. Haya mapenzi ya fujo.
Haya tu. Kama twampenda.
Kwa hivyo wewe KJ, mimi uko hapa nimekutuma kwa wenzako. Nyote ni marafiki zangu, nyote. Na mnajua mimi ni mmoja wenu huko. Tujaribu kumpa raha and tumpe time.
Kumpara.
Yeah, you said 4 years ago, we have seen you. Why? He has not finished a year. Ama kama amemaliza ni kidogo tu. Ndiakwĩrwo kona mũhiki wahikire hĩndĩ ĩyo, ndangĩra ranjia kũruta nguo mbere ya mũka, angĩra na thoni. Angĩrwo na thoni.
Onakorwo nĩ mũhiki wahikire hĩndĩ ĩyo, no angĩrahoria tawa, ndangĩrĩ aretĩkĩra kũruta nguo kwĩna thitima, no athiathia nĩ akaruta.
Hey!
Mũtikĩreke ona mũhiki akĩambe amenye kũhoria tawa. Ake, hey, hey, telling them, Your Excellency, wazidi kwamba.
Kuwa na amani na watu wote.
So in anything you do, guard your heart and also guard your other partner or friend or party's heart.
My heart.
Don't be so selfish that you only take care about your heart. Take care of your other heart. Chunga huyo mwingine. Don't be busy. Hata kama ni mimi bishop wenyu, usiniharibu moyo. Hapana, mimi najaribu kuomba, najaribu kujifunga, na wewe uko hapo unaniharibu moyo. Nyinyi watu wa kuandika magazeti, ma Facebook na wengine, ukiingia kuandika usiniharibu moyo. Write something good that can make me feel good one day.
Yes.
We should avoid this nature of our people and mostly Africans becoming so good, becoming so praised, having a very good history when they are dead. Because any eulogy and every eulogy that I have never seen, hakuna iko na blame, hakuna iko na. Why are we becoming good when we die? We should start now, being good to each other, saying good about each other now. Abrahamu aliambia Lutu, tusivurutane, sisi ni mandugu. Kama unataka kwenda chini, enda chini, mimi niende juu. Kama unataka kwenda juu, mimi niende chini. Simple. Nisikia rais amesema mahali juzi, amekaa na Recho, mimi nimekaa na Recho wake 32 years. Na akasema siri ni kuavoid SMSs. Wakati mwingine ni nyingi na zinatokanga kwa watu wanataka kuvunja ndoa. Did you hear him say so? Yes. Kukaa na mtu 32 years, haki ya Mungu ni neema. Pokea pole zangu. Because mara ni nyingi za kuvunjwa moyo hata kwa ndoa. Even my wife here, sometimes I look at her, I ask God, where did you bring this creature from? Sometimes I look at her, I see an angel. Why did you have to create for me such a beautiful queen? Sometimes I don't want to feel even to be near where she is. Unafikiria hata akikufa hakuna kupata maua, ni kutafuta miba na maguo mazee uwekelee hapo. So living is about taking care of each other's heart and bearing with the weakness of the other person and trying to kupatia huyo mtu mwingine raha. I feel, Your Excellency, today, you feel loved being in Kahawa West again. You feel loved. I'm sure you feel loved. Na mimi nikwambie kitu moja ndio nimalizie. KJ, najua hutaniangusha. Na timu yetu ya kina Alice na wengine watu wa Mount Kenya, MK na wengine. Tukifanya kazi na ajenda ya mzai, haki ya Mungu, si waombi kitu ingine, mpeni raha tu. Wacheni afurahi, wacha relax. Hiyo tu ndio nimewaomba Mheshimiwa Kiunjuri, tumpe raha na tutaona kazi. Even a happy woman cooks well. A happy daddy comes home with goodies. Where you are called daddy, daddy, you come with goodies. Lakini kama unaitwa wewe, usio wewe, you. Huyo sukari hapo hutaleta. So it's upon you. Ni sisi tulituma nyinyi, mlituenda, mliwatuambia tuwatume, basi kule tuliwatuma, pelekeni furaha. Na nyinyi pia mtaenjoy because you receive what you give is what you receive. So today tulikubaliana na clergy wangu and to make you happy and to make the other person seated to you happy. And at this juncture, angalia mwingine mliyekaa naye, muangalie tu, mwambie.